Yaani ni kusema kwamba ni upendo wako na raia wa Fizi ndio ilikutuma uje kutumikia hospitali ambayo inapatikana Nundu.
Ndiyo, nataka sana watu wetu, nataka jamii yetu, na ni sherti sisi wenyewe. Hospitali hii ni hospitali missionnaire. Mimi nimekomaa utoto wote katika territoire hii ya Fizi. Nimekomaa hapa Lusenda na kambini Lugufu. Nimepewa kazi kwa King University, zote ni za Kampala, lakini nimeacha, nimesema nitatumika kwanza, nisaidie kwanza. Hata mimi huwa nazoea kusoma Biblia. Hata Biblia imesema injili ianzie kwanza Yerusalemu, alafu na sisi tuanzie kwanza kwetu, alafu mambo yengine Mungu atajua kwa wakati wake. Nilikuwa nikiona vitu vingi vinashindikana, alafu naona watu wanahangaika kwenda mbali, ikabidi niweke kati ya mawazo yangu kuwa ni vizuri nende nisome ili nije nikasaidie kwanza watu wa nafasi zetu.
Au jambo mpenzi mtazamaji wa media kwetu The JoFa, tunakukaribisha hivyo hivyo kufata kipindi chetu cha leo ambako leo TV ya kwako imetembelea kuna hospitali kuu ya Nundu na imeenda kuonana na mtaalamu ambaye ni mtaalamu wa upasuaji. Hivyo hivyo ni mganga wa kwanza kuwa mtaalamu wa upasuaji kunako hospitali hii ambaye anafanya kazi yake kwa sasa ndani ya hospitali ya Nundu. Nikujuze tu ya kwamba hospitali ya Nundu inapatikana ndani ya sekta ya Tanganyika, tarafani Fizi, Kivu Kusini, DRC. Tutaenda kukutana na mganga, tutaenda kuongea naye mawili machache. Nikujuze tu ya kwamba mtangazaji wa kwako wa leo ni Banza Alain Taxis na nyuma ya kamera ni kaka Abubakar ambaye anaendelea kukamata mashini vizuri na kukoki ili vitu vyetu vikujie salama salimini. Nitakualika kufuata vya kwetu, na kabla hujaendelea kutufuata unaweza kushare na kusubscribe video hii na hivyo hivyo sababu ya kuendelesha kazi yetu. Karibu. Haujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa The JoFa Media, na kukaribisha leo TV ya kwako imepata bahati ya kutembelea kunako hospitali kuu ya Nundu ipatikanayo ndani ya sekta ya Tanganyika tarafani Fizi, na hapa kwa sasa hivi tuko kwenye ofisi ya mganga mtaalamu wa upasuaji. Utaenda kuongea naye maneno mawili matatu na utaenda kujua mengi kuhusiana na upasuaji na mambo ya kiutaalamu na kiufundi ambako mganga ataenda kutuelewesha. Mtangazaji wa kwako ni Banza Alain Taxis. Mganga, jambo.
Jambo,
Kwa faida ya watazamaji wa TV ya kwetu unaweza kutambulisha.
kwa jina naitwa Dr. Biamungu Bahari Kagenderezo.
Naam, Daktari Biamungu, kwa mara nyingine tena jambo na karibu kwa kipindi cha kwetu.
Asante sana.
Ikiwa unaweza kaelewesha watu, wewe umesema kwamba ni daktari na daktari ni wengi, sijui ni daktari wa aina gani?
Sawa, asante sana. Mimi ni daktari, niko mganga. Na kazi kuu ambayo tunafanya, Mungu ametusaidia kufanya, ni kazi ya upasuaji.
Na mkiwa huko mpasuaji kunako hospitali hii, daktari, nikumbusha kwamba wewe ni mpasuaji wa kwanza kunako hospitali hii, sijui kama unafahamu hilo.
Ndiyo, ni mimi inaweza kuwa ni neema Mungu ametupatia kuweza kupata fursa ya kwenda kujifunza mambo ya upasuaji, alafu ikabidi tuje tuweze kusaidia watu wetu kwa namna ya matunzo.
Naam, daktari, unaweza katuelewesha utofauti ambako huko kati ya daktari simple tu na mpasuaji, kuna utofauti gani? Sababu watazamaji wa kwetu wanazoea kusema kwamba ukiitiwa daktari lazima uwe mpasuaji.
Asante sana. Kuna utofauti kidogo wakati masomo ya kusoma ili mtu awe daktari mganga mkuu, kufatana na jinsi programu yetu ya Kongo ilivyo, mtu anaenda kwa chuo kikuu anasoma miaka 6, Baada ya kumaliza miaka 6 anafanya mwaka mmoja wa stage sawa vile medecin stagiaire. Akimaliza pale anafanya training ya miezi 6, alafu ule anakuwa ni daktari. Ule daktari anakuwa ni daktari generaliste, yaani anaweza kutunza watoto, anatunza wamama, anatunza mambo ya upasuaji, anatunza pia mambo ya magonjwa ya ndani ambao tunaita kwa Kifaransa medecine interne. Alafu anaweza vile vile kutunza hata magonjwa yengine sawa vile magonjwa ya kichwa ambayo tunaita psychiatry. Ule anakuwa ni mganga ambaye tunaita medecin generaliste. Ili mtu aweze kuwa medecin specialiste wala mtaalamu kwa kitu fulani, baada ya majifunzo hayo yote anaenda tena kujifunza majifunzo yengine. Baada ya miaka 3 wala 5 anajifunza majifunzo mengine. Ni hapo sasa sisi tulibahatika kwenda kujifunza majifunzo mengine ya kuweza kusaidia watu kwa njia ya upasuaji.
Shukrani sana mtaalamu, ulienda kutuelewesha vya kutosha utofauti kati ya mganga mpasuaji mtaalamu na wale madaktari wengine. Sijui mganga mpasuaji kwa sasa naanza kuita mtaalamu tayari. Unaweza katuambia masomo haya umeyasomea wapi ili leo ufikie kutumikia hapa?
Asante sana. Kifupi kuhusu masomo, mimi nimesoma, nimefanya humanite, nimemalizia hapa kwa Institut de Nundu. Baada ya kumaliza nimeenda Bukavu kusoma kwenye chuo kikuu. Nimesoma kwa IEA ambayo ni Université Évangélique en Afrique muda wa miaka 6, na ule mwaka wa 7 wa kuweza kufanya stage ya medecin stagiaire nimefanyia kwa hospitali kuu ya Panzi. Baada ya kumaliza hiyo nimeenda Burundi, nimekaa muda mfupi sana kwa hospitali ya kanisa la Kimethodist ambayo ni hospitali ya wamishonari, inapatikana kwenye milima ya Burundi ambayo inaitwa hospitali ya Kibuye. Ila sikukawa, nikarudi nikaja nikakaa hapa Nundu, nikatumika hapa Nundu sawa vile mganga medecin generaliste muda wa miaka 2. Alafu ilipofika mwisho wa 2018 nimeenda kuanza kusoma masomo ya utaalamu wa upasuaji kwa Université Internationale de Kampala, wanaita kwa Kiingereza wanaita KIU, Kampala International University. Alafu nimeenda huko nimejifunza kuanza Januari wala Janvier 2019 mpaka mwezi wa 11 wa 2022.
Basi daktari, umetueleza na kutuambia masomo ambayo ulienda kuisomea. Umeanzia Bukavu afu umeenda Kampala, umetumika hivyo hivyo Burundi, kuna hospitali ya wamisionari. Na kama kawaida ya waganga, kama sio waganga tu na wengine tu, mtu akitoka Fizi anaenda kusomea huko nje anakuwa na zoezi ya kusema kwamba yeye hawezi akatumikia kijijini. Na tukitazama Nundu ni kama ni kijiji, kijijini hivi, na wewe umetoka huko kote, umeacha mahospitali huko, unakuja kutumikia hapa Nundu. Kitu gani zaidi kimekusukuma ufike hapa?
Asante sana. Kitu ambayo imenisukuma sana kuweza kufurahia kuja labda kuwa mtaalamu wa kwanza kuja katika teritwari yetu ya Fizi ili kuja kutumika. Mimi nimekomaa utoto wote katika teritwari hii ya Fizi. Nimekomaa hapa Lusenda na kambini Lugufu. Pia nimesomea hapa Nundu. Nilikuwa nikiona watu wanasirika sana, wengine wanapelekwa kwenda Burundi, wengine wanapelekwa kwenda Bukavu. Alafu wakati nilikuwa nikiona vile yale mambo yalikuwa yananisumbua sana kwa akili zangu, na zaidi sana miaka 2 ambayo nimetumika hapa sawa vile medecin generaliste, mganga, daktari, nilikuwa nikiona vitu vingi vinashindikana Alafu naona watu wanahangaika kwenda mbali, ikabidi niweke kati ya mawazo yangu kuwa ni vizuri nende nisome ili nije nikasaidie kwanza watu wa nafasi zetu.
Yaani ni kusema kwamba ni upendo wako na raia wa Fizi ndio ilikutuma uje kutumikia hospitali ambayo inapatikana Nundu.
Ndiyo, nataka sana watu wetu, nataka jamii yetu, na ni sherti sisi wenyewe. Hospitali hii ni hospitali missionnaire, ni ya kanisa ya Methodiste Libre, na watu walikuwa wanatoka mbali kuja kutusaidia sisi, na sisi wengine ni sherti wenyewe kwanza tuwe na hamu ya kuweza kusaidia ndugu zetu, kaka zetu, dada zetu, kusaidia vile vile vitu vyetu.
Naam, daktari, tangu umeanza kazi hapa, ni kikumbusha tu kwamba umeshafanya miezi mingapi aidha mwaka mmoja umeshaenea?
Wakati nimerudi, nimefika mwezi wa 12 katikati mpaka hivi, yani ni miezi 2 sasa.
Unaweza katuelezea changamoto ambazo umeshakumbana nazo kuna hospitali hii tangu ulianza utendaji kazi, tangu tuseme hivi tangu umerudi?
Ndiyo, asante sana. Changamoto ni kubwa na ni nyingi na ziko na multifactorial, yani zinatokana na mambo mengi ambayo tunakutanana nayo kikazi. Cha kwanza, kikazi kuna vitu vingi tunafanya na vingine vingi ambavyo tungelifanya tunashindwa kuvifanya kwa sababu ya ukosefu wa vitu fulani fulani. Lakini hospital inaendelea kutusapoti pamoja na kanisa, government yetu ya Kongo, wote watu wanajitahidi kidogo kidogo kuweza kusapoti kazi ili kazi iendelee kuwa inaboreshwa. Kwa sasa hospitali yenyewe na kazi ambazo sisi tunafanya tunaenda tunaboresha kwa wakati. Changamoto kubwa ambazo tunapata katika kazi ni hiyo vitu fulani fulani kuwa haviko, na ile inatuma kazi isiwe. Cha pili ni kuona waganga wetu wengi ambao tunatumika nao malipo hawalipwe, wamoja bado government inafanya kazi ili iweze kuwalipa, lakini bado hawajaanza lipwa. Na hiyo inakuwa ni changamoto, inatuma sisi kuweza kuomba pesa kidogo kwa wagonjwa ili kuweza kusaidia kazi. Na wagonjwa wengi ambao wanakuja, wengi wanajikuta hawana pesa. Sawa hivi kuna mtoto ambaye ni mkimbizi kutoka juu vilimani, amefika akitoboka utumbutumbu nafasi nyingi. Tumemaliza operation, tumetumikisha dawa za bei kali kwa kufanya kazi hiyo, lakini hata chakula ya yeye kutumia, hata chai nimemwambia anywe chai, ilibidi kumpa 5,000 ili tena apate chai. Hizo ni changamoto, ni nyingi, ni nyingi, lakini tunavumilia hizo changamoto na tunajua Mungu atasaidia.
Naam, daktari, umesema kwamba ni upendo wa raia wa Fizi ndio ilikusukuma uje ufanye kazi huku. Afu kunatokea watu fulani aidha hospitali kuu ya fasi fulani inazidisha mshahara kwako na nasema daktari, ondoka hapa Nundu uende ukafanye kazi huko Hawe. Je, uko tayari?
Nimewahi kupewa hivyo, nimemaliza kwa International University, Kampala International University, nimepewa kazi na mshahara mzuri. Nimepewa kazi kwa King University, zote ni za Kampala, lakini nimeacha, nimesema nitatumika kwanza, nisaidie kwanza. Hata mimi huwa nazoea kusoma Biblia, hata Biblia imesema injili ianzie kwanza Yerusalemu, alafu na sisi tuanzie kwanza kwetu, alafu mambo yengine Mungu atajua kwa wakati wake.
Basi daktari, tunakushukuru sana, tunashukuru sana, umeenda kutuelewesha vya kutosha. Neno moja kwa wale ambao ni waganga na kama sio waganga tu, wale wanafunzi ambao wanasoma vyuo vikuu, tena ni wakaaji wa Fizi, raia wa Fizi ambao wanafanya vyuo vikuu nje, wakiwa Bujumbura, wakiwa Mabukavu, ambao hawana zile tabia za kuja kutumikia raia ya Fizi. Neno moja ku vijana kama nao, nawaambia nini?
Kwanza ninashukuru government yetu, nashukuru vijana wetu, na ninaenda kuhimiza vijana wetu wanaweza kuwa wanasaidia waganga wetu Kuwa na security nzuri pamoja na government, ile inatuma waganga wengi waogope kuja kutumika huku kwetu. Wanawaza wakija huku kwetu labda vita na vitu fulani fulani, lakini tunaendelea kuhimiza wengine waganga wakuu tena wazuri, waje huku, kuko vizuri, tuko salama, na ni kushikamana na raia, kushikamana na government yetu, kila mtu kukujiassocier ku mambo ya sécurité ili watu na waganga na watu wengine wawe wanaishi vizuri mahali walipo.
Namna kwa wito kwa raia, sababu huku kwetu tunakuwa na tabia ya kudharau vitu vya nyumbani. Gisi umetoka huko Kampala, umetoka Bukavu, umefanya masomo ya kwako, lakini kama kawaida ya sisi tunakuwa na tabia ya kusema kwamba gisi anatumikia Nundu, siwezi nikatibiwa pale, bora nikafanyiwe upasuaji Burundi. Kwa watu kama hao unawaambia nini?
Kwa watu kama hao, kama ana shida ya upasuaji, ni vizuri sana aanze kwanza kuja hapa Nundu. Anatoka kwenye yuko anakuja hapa, alafu tutaangalia kama ni upasuaji ambao hauwezi ukafanyike kwa mazingira yetu ya Nundu, sisi tutamwambia ni wapi ataenda. Na Burundi watu ambao watakuta ni watu ambao labda tumesoma nao. Akienda Bukavu vile vile atakuta watu ambao tumesoma nao, na hivyo sisi tunaweza tukamwelekeze, kwa sababu hata katika utaalamu wa upasuaji kuna mambo mengi katika utaalamu. Tunaweza tukaangalie hii kitu haiwezi fanyika hapa, tutaituma sehemu fulani. Lakini kwa leo tunafanya mambo mengi hapa Nundu na watu wengi wanapona, na hata kama hatujakuwa na vifaa vyote, lakini 70% wala 80% ya vitu vinapitika vizuri na Mungu anasaidia.
Basi mpenzi mtazamaji wa TV ya kwetu, ikiwa tu tunafikia ukingoni ukingoni na tunaenda kunyangua kapeti za kwetu, nikukumbushe tu ya kwamba tuko ndani ya hospitali kuu ya Nundu na tumebahatika kumtembelea daktari wa kwanza ambaye anapatikana ndani ya hospitali kuu. Tukisema daktari wa kwanza si kusema kwamba yeye ndio wa kwanza kutumika hapa, lakini ni mpasuaji, yani technicien, chirurgien wa kwanza kuwa kufanya kazi hapa, ambaye ametuelewesha vingi, ambaye ni Dr. Byamungu. Amesomea masomo yake Bukavu, hivyo hivyo ameenda Kampala, umeenda kufahamu vya kutosha kutokeana na yeye, na hivyo hivyo ameonesha upendo wake zaidi kunako raia wa Fizi, na amealika raia wa Fizi waje watibiwe kunako hospitali kuu ya Nundu ambayo inapatikana ndani ya sekta ya Tanganyika tarafani Fizi. Wewe ambaye ulikuwa unasumbuliwa zaidi na matatizo ya upasuaji, usiende Bukavu, usiende Bujumbura kabla haujapitia kunako hospitali hii na uonane naye mtaalamu wa upasuaji ambaye ni Daktari Byamungu. Basi Daktari Byamungu, tunakushukuru sana.
Asante sana. Kila siku ya kwanza tuko hapa, siku ya pili tunafanya upasuaji. Asante.
Basi shukrani, na ni kwa niaba hii kabisa tunafunga jamvi ya kipindi cha kwetu. Banza Alain Tarsisi ni mimi, nyuma ya kamera tulikuwa naye kaka Abubakar ambaye aliendelea kuseti mitambo vizuri na kukoki mashini ili vitu vyetu viende kufikia lukuki. Ukitaka kupata habari zaidi hususani na vipindi mbalimbali, usisahauliki kutembelea channel ya kwetu ukiandika The JoFa Media, una like na subscribe na kushare hivyo hivyo, na chia ka commentaire kafupi tu kwa kuendeleza kazi. Shukrani.